Mapinduzi wilaya ya Mbeya mjini SLP 1240 Mbeya yahusu taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya 2015 mpaka 2020. Utangulizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Uyole ni kati ya kata 36 za jiji la Mbeya. Kata hii ina wakazi zaidi ya 12,000 na ina mitaa minne. Ni kati ya kata ambazo zinakuwa kwa kasi kimaendeleo na kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ambazo nimezisimamia kwa miaka mitano mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 kama diwani ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naanza na upande wa elimu ya msingi. Elimu ya msingi kuanzia 2016 mpaka 2020 nimesimamia ujenzi wa matundu 10 ya choo shule ya msingi Hasanga ambayo mpaka sasa wanafunzi wa Hasanga wanayatumia. Ukarabati wa chumba cha kompyuta cha kujifunzia wanafunzi kwa njia ya mtandao. Vyote kwa pamoja viligharimu shilingi milioni 8,787,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimamia ujenzi wa madarasa mawili na ofisi moja katika shule ya msingi Hasanga ambayo mpaka sasa yapo usawa lenta, na hayo madarasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari yameshaombewa fedha kwenye bajeti ya 2020/21, muda ukifika basi yataanza kupauliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimamia ujenzi wa vyumba vitatu na ofisi moja ya shule ya msingi Uyole yenye thamani ya shilingi milioni 31. Fedha hii imetolewa na serikali kuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa elimu ya sekondari nimesimamia umaliziaji wa maboma 8 shule ya madarasa Pankumbi Sekondari yenye thamani ya shilingi milioni 39,800,000. Kati ya hizi shilingi milioni 36 zilitolewa na halmashauri ya jiji na shilingi milioni 3,800,000 zilitolewa na Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba alileta vifaa mabati 100 na simenti mifuko 100. Sasa ile simenti na mifuko ilithaminishwa ikatoa gharama yake kwamba inagharimu milioni 3 na shilingi 800,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia pale sekondari Pankumbi Sekondari nimeweza kusimamia ujenzi wa nyumba ya mkuu wa shule Pankumbi Sekondari yenye thamani ya shilingi milioni 16,300,000. Kati ya fedha hizi wananchi wamechangia shilingi milioni 3,500,000 na halmashauri ilitupatia milioni 12. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi milioni 12,800,000 ni fedha ambazo serikali ilitupa toka 2006. Toka 2006 kipindi hicho tulikuwa hatuna eneo la kujenga kituo cha afya. Ah, no, no. Samahani mniwe radhi. Wakati hatuna eneo la kujenga nyumba za walimu. Kwa hiyo Mheshimiwa diwani aliyokuwepo akafanya juhudi ili tuweze kupata eneo, lakini wakati pesa tunayo. Akafanya juhudi akalikomboa kama mlivyoona pale tulipojenga nyumba ya mkuu wa shule. Lakini ile fedha nilipokuwa naingia madarakani ilikuwa ujenzi bado haujaanza. Kwa hiyo nilichokifanya nikaanza utaratibu wa kufanya mchakato wa ujenzi, lakini fedha ile, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba wakati tunaingia, kwa sababu serikali iliona fedha ile imekaa sana kwa muda mrefu benki, wakaamua kuichukua ikarudishwa Benki Kuu. Sasa lazima nitolee ufafanuzi hii milioni 12 kwa nini ilikaa sana. Baada ya kufika sasa mimi ikabidi niungane na mkuu wa shule kwenda kufuatilia kwa mwazina wetu wa jiji ili kuona ni namna gani fedha hizi zitarudishwa. Kidato cha kwanza mpaka cha nne wamesomeshwa watoto 8 bila malipo yoyote kabisa. Kidato cha tano mpaka cha sita wamesomeshwa watoto 12 bila malipo yoyote. Hawa watoto 8 ni kwamba tulikuwa tunaenda wa kila mtaa, tulikuwa kila mwaka tunapeleka watoto wa mmoja mmoja, kwa maana ya kwamba kila mwaka tulikuwa tunapeleka watoto wanne. Lakini kadhalika si muda mrefu sana, ni miaka 3 sasa, pia tulianza kupeleka watoto wanne wanne tena wa kidato cha tano mpaka cha sita, watoto 12 kwa miaka 3 sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naingia kwenye upande wa barabara. Katika kipindi hiki cha miaka 5 nimesimamia utengenezaji wa barabara zenye urefu wa zaidi ya kilomita 10 kupitia halmashauri na TARURA kwa mitaa mitatu ambayo ni Ibala, Utukuyu na Iwambala. Mtaa wa Hasanga unasubiri Bajeti ya mwaka 2020 2021. Ujenzi wa madarasa mawili mtaa wa Iwambala. Mtakumbuka mliopita Iwambala. Kuna daraja moja mpaka sasa kale kamtaka najiita daraja jipya. Akijitambulisha anasema nakaa pale daraja jipya, kamejengwa kwa kisasa, lakini pia ukitoka hapa kona site pale mbele kuna kadaraja kamejengwa kazuri pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia katika shule katika mashule yetu ya sekondari na msingi nimesimamia utengenezwaji wa madawati shule ya msingi, shule za msingi jumla ya madawati 309 yenye thamani ya shilingi milioni 15 laki nne na elfu hamsini zilizotolewa na serikali kuu. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimamia utengenezaji wa madawati 633 Pankumbi Sekondari yenye thamani ya shilingi milioni 15 laki nane na ishirini na tano kwa kupitia wadau mbalimbali wa maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa maji nimesimamia upatikanaji wa maji kwa kata nzima ya Uyole kuhakikisha maji yanapatikana kwa muda wote, kwani maji ni uhai kwa binadamu. Ulinzi na usalama. Nimesimamia ulinzi na usalama wa jamii na mali zao kwa kusaidiana na jeshi la polisi na wananchi wenyewe kuhakikisha amani na utulivu vinakuwepo muda wote kwa jamii. Uwezeshwaji wa wananchi kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimamia kuhakikisha vikundi vyote vyenye sifa ya kupata mikopo kupitia halmashauri ya jiji la Mbeya inayotokana na mapato ya ndani kwa makundi yote matatu, yani akina mama, vijana na walemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nimesimamia zile kaya, kunusuru kaya maskini. Nimesimamia kwa ukaribu sana fedha zinazotolewa na serikali kwa kaya maskini kuhakikisha fedha hizi zinawafikia walengwa bila ubabaishaji wowote. Kazi za chama. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimechangia michango mbalimbali ndani ya chama kuanzia ngazi ya mashina hadi mkoa, kwani kwa nyakati mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa utaona niweke tu mfano michango hii niliposema kuanzia matawi, mashina na kadhalika, ni kwamba uliona hata wakati wa uchaguzi hatimaye mliona nilivyoshughulika kuchangia michango mbalimbali katika chama chetu. Changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mafanikio tuliyoyapata kwenye kata yetu, hapakosekani changamoto mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ya kwanza ni ukosefu wa eneo la kujenga kituo cha afya cha kata. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeomba kwa muda mrefu eneo la Chama cha Mapinduzi tawi la Uyole kutoka mwaka 2016 mpaka sasa hatujakabidhiwa eneo hilo pamoja na kutuma barua za kukumbushia maombi yetu. Majibu tuliyopewa ni kwamba tumekosea kumwandikia katibu wa tawi, ilitakiwa kukiandikia chama. Mpaka sasa niliwapeleka wataalamu wa jiji, kwa maana ya kwamba mganga mkuu na timu yake kwenda kuangalia eneo la tukio. Mganga mkuu alidai tuongeze kiploti kimoja ili viwe viploti vitano kwa ajili ya kujenga nyumba ya mganga mkuu. Aliahidi kuwa yupo tayari kutupa milioni 150 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya kata ya Uyole. Pesa hiyo imerudishwa kwa maana ya kwamba hatukupewa baada ya kukosa majibu ya kukabidhiwa eneo hilo. Kwa jamii kuchangia maendeleo ya kata, miundombinu ya barabara kuharibiwa na mvua. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mafanikio hayo, naomba nilete kwako shukrani. Shukrani. Nachukua nafasi hii adhimu kishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuniamini na kunikabidhi bendera ya chama ili niweze kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Ninawashukuru sana viongozi wangu wote kuanzia ngazi ya shina hadi taifa kwa kunipa ushirikiano mkubwa katika kutekeleza majukumu yangu ya kila siku katika uongozi wangu. Sina lugha nzuri sana ya kuwashukuru viongozi wangu, ninaomba Mungu awabariki sana. Kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa uongozi wake uliotukuka kwa nchi yetu pamoja na chama chetu. Mheshimiwa Rais ameweza kutupa fedha nyingi sana katika shule zetu Za ujenzi wa madarasa pamoja na fidia ya ada kwa kutoa elimu bure kwa wanafunzi wote wa shule za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ameweza kutoa fedha kwa kaya maskini kupitia mfuko wa TASAF. Wana CCM wenzangu wote, tuzidi kumwombea Mheshimiwa Rais wetu ili aweze kuzidi kuiletea maendeleo makubwa nchi yetu pamoja na chama chetu. Nawashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwa michango yake katika kata yangu. Nawashukuru wadau mbalimbali wa kata yangu na nje ya kata yangu ya Uyole kwa michango yao ya hali na mali waliotoa katika kata ya Uyole. Namshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya pamoja na watumishi wote wa halmashauri, mtendaji wangu wa kata pamoja na watendaji wa mitaa wote, wenye viti wa mitaa yote katika kata ya Uyole kwa ushirikiano wao katika kutekeleza majukumu yangu ya kila siku kuhakikisha kata ya Uyole inapata maendeleo. Mwisho, nakitakia chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ushindi wa kishindo katika uchaguzi mkuu mwaka 2020 mwezi wa 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo ndo inaishia hapo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Imeandaliwa na Gibson Jackie Mwakaribule, diwani wa kata ya Uyole, nakala Chama cha Mapinduzi kata ya Uyole. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema haya naomba kuwasilisha. Asante sana.
Usisahau ku-subscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.